Inakuwaje kaka?
Kama kawaida, nani hapo mama?
Monsuly hapa. Juzi juzi nilikutafuta hapa, nilikuwa nakuelekeza kuhusu dada moja hivi anaitwa Mary. Monsuly, juzi nilikutafuta nikakuelekeza masuala fulani hivi kuhusu sister moja anaitwa Mary.
Ya, nishakukumbuka, ambie basi.
Kama unakumbuka nilikwambia kuna mahala nilikwambia tukutane. Sasa mimi nimefika hapa uwanja wa Tipi hapa Sinza. Wewe sijajua utakuwepo wapi kama tunaweza tukaonana sasa hivi.
Ah, hapo uwanja wa Tipi Sinza hapo.
Yes.
Ah, poa, kwa sababu mimi siko mbali sana. Ya.
Basi poa, nakusubiri hapa.
Ah, poa.
Okay. Sasa hapa amesema anakuja. Kwa hiyo kwa sababu umekiri makosa, nimependa ulivyokiri makosa yako kwa kujiamini kiasi hicho. So kwa sababu umekiri makosa, basi mimi nadhani tukae sehemu nyingine ili mada asijue kwanza kama upo. Ukikaa hapa najua sijui ukae wapi. Njoo kae hapa. Kaa. Kaa, geukia kule, angalia kule. Usiangalie huku, sawa? Mpaka nitakapokuita, sawa? Ah. Alinichiti. Mimi niendelee kupigwa na jua hapa kumsubiria huyo mchizi. Watu waachane kwa sababu ya kuchitiana. Watu wanaachana kwa sababu mapenzi yameisha. Oh. Haya. Nikwambia jamaa ndo anataka kushuti hapo familia yetu. Sawa? Njoo tukae hapo basi mwanangu tuzungumze. Kaa hapa, njoo kae hapo, njoo kae. Inakuwaje?
Kama kawaida basi.
Kama kaa.
Mungu anasaidia.
Ah, bwana mimi ndo ndugu yako ambaye nilikuwa nakutafuta tangu juzi usiku kushirikisha lile swala ambalo nimekwambia kuhusu la Mary. Na mpaka leo hii mpaka nimeamua kukutafuta mwanangu tuweze kulizungumza hili, basi ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wetu na sisi tunatakiwa kukidiscuss ili hadi tuone kama tunaweza tukafanyaje tukakimaliza. Mary ameniambia kila kitu ambacho kimetokea katika mahusiano yenu tangu mmeanzisha mahusiano mpaka yalipofikia, na sababu kubwa ambayo Mary alinieleza na nilikwambia kabisa kwa amekiri kwa yeye alifanyaje,
Amekosea.
sio kosea, amefanyaje?
Ameteleza.
Najua unapunguza ukali wa maneno. Okay, sawa. Aliniambia kuwa yeye alikuchiti akaenda kukutana na mwanaume mwingine, so kile kitu kilikuumiza sana, mkaachana. Lakini baada ya muda mrefu, baada ya kama miezi mitatu, leo hii amerudi na yeye anataka murudiane. Si unanielewa? Okay, sasa kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nizungumze bro. Kwanza vipi kuhusu Mary? Unamkumbuka Mary?
Mary namkumbuka. Mary alikuwaga wife.
Alikuwa?
Alikuwaga wife kipindi hicho. Kabla yani ya milolongo milolongo alikuwaga ni mtu mmoja yani ambaye nilikuwa namkubali kinoma.
Na vipi kumisi labda awe naye uwe naye ndani? Kwanza mlikuwa mnaishi wote au kila mtu anaishi kivyake?
Sisi tulikuwa tunaishi wote.
Okay. Na vipi sasa hautamani tena kuishi naye?
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini, jeupe. Angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia, limeandikwa subscribe. Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti. Sasa unasubiri nini? Bonyeza, bonyeza hapo chini. Yes. Hapo umenifurahisha. Nakubali.
Na swala la kuishi naye hapo blaza hapo. Ah, mimi sikufichi yani. Sitamani yani. Japo na miss ila sitamani kuishi naye kutoka naye mwenyewe alichokifanya ni
Zingua.
Kazingua yani kidogo.
Je, wewe unavyoona labda Mary kosa alilofanya hastahili kusamehewa?
Kosa alilofanya yani. Mimi siwezi nikamsamea yani. Siwezi nikamsamea yani kutokana yeye mwenyewe anajua maisha yetu yani tulipotoka huko, afu anakuja yani kushikwa tamaa, ni tamaa vitu vidogo, anafanya ujinga ambao
Ni tamaa gani ambayo ilitokea kwa Mary?
kuna muda unajua blaza, ni kimaisha ya binadamu sio siku zote unapata yani. Sio siku zote unapata yani. Katika maisha ni kuna pia kuna fungu la kukosa kama ninavyosema, unajua kuna kipindi fulani sikufichi blaza, hali ilikuwa ngumu kinoma nyumbani. Japo saa tunapata hela ya kula, matumizi, ila kuna vitu yani kama mwanamke inabidi apate. Sasa katika kipindi kile yani dogo alikuwa hana uvumilivu. Hana uvumilivu, au anataka kitu fulani namwambia, sio kama namwambia sina, vumilia, tatafuta tutapata. Sasa katika hali ile yani ya kuvumilia alikuwa hana. Yeye alikuwa anataka ile, kashazoea ile akitaka kitu fulani anapata yeye. Ima bwana anataka kitu hichi, mwanaume anapasuka.
Okay, kwa hilo kosa alilofanya mara mwisho mpaka labda akateleza, alikuwa anahitaji nini?
Bwana anataka 300,000.
Na hela 300,000 hukuwa nayo.
Ilikuwa na hali mbaya, sikufichi brother. 300,000 nilikuwa sina.
Alikwambia hiyo 300,000 ni ya nini?
Yeye mwenyewe ameniambia wewe una shida na 300,000. Kuna biashara zangu mimi mwenyewe nataka nizianzishe.
Anafanya biashara gani? Ah, alikuwa ndo anataka kuzianzisha.
Anataka anzishe biashara. Sikumwambia kama sitokupa, ila nikamwambiaje, subiria miezi hii miwili katike au mwezi huu katike, mambo yangu kwanza yakae sawa, kutoka na yeye mwenyewe anajua kipindi cha nyuma tu kidogo hapo nishatoka kutumia hela.
Kwa nini?
Yani katika familia yetu sisi, yani mamangu mimi ana mtoto yani ambaye mimi ni mdogo wangu wa mwisho, anasumbuliwa na pumu, unajua. Sasa kama kaka inabidi nipambane nimsulu. Sijui nikwambiaje brother.
Pole sana.
Tufanye yani matibabu ya dogo, unajua. Mimi nipambane kwanza nimshughulikie dogo. Biashara kama ipo tutafanya. Ah bwana wewe utata hataki kuelewa bwana. Hela unayo na ninyima. Sasa hela ninayo kwa mahitaji gani au kwa kazi ipi? Kazi yenyewe si unajua barabarani. Kuna muda unapata, kuna muda unakosa. Wewe vumilia. Sijakwambia kama sikupi. Ila nimekwambia vumilia. Kati ya mwezi huu hapa au miezi miwili nakupa. Ah bwana hakutaka kuelewa ndugu yangu.
Pole sana.
Najua vibweka vikaanza sasa vidogo vidogo, mara kanuna. Mara ukirudi umkuti, kimpigia simu anakujibu anavyojisikia yeye. Mwisho wa siku kapotea kabisa mtaani akanyagi. Unajua ukimpigia mara haipatikani, mara akipokea kujibu anavyojua yeye. Unajua wanawake.
Ulijuaje kama kakuchiti sasa?
Mimi nimekuja kutambua kama Mary amekuja kunichiti. Kuna siku nilimpigia simu. Piga ile simu ile ikaita sana, yani ikaita sana, unajua ikaita. Mwisho wa siku simu ikapokelewa. Sasa mimi kwa haraka haraka nikajua alopokea Mary, unajua. Apokea boy ananiambia, "Oya vipi mwanetu, mbona unasumbua? Watu wamepumzika. Endelea na mambo yako." Jua nikaangalia ile simu, kiume nikakata simu, nikapotezea. Sikutaka tena kuipiga, nikapotezea. Kaka kama siku mbili hivi. Nikasema ngoja nijaribu tena kumpigia. Napiga kweli simu kapokea yeye.
Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Kabla tujaendelea na hii video, naomba nikukumbushe kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Liko hapa chini jeupe, angalia chini kabisa hapo mkono wako wa kulia limeandikwa subscribe.
Ukishagusa hilo neno, baadaye nikiposti video yoyote ile, wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitazama kabla hata yangu mimi ambaye bado sijaiposti. Sasa unasubiri nini? Bonyeza, bonyeza hapo chini. Yes, hapo umenifurahisha. Nakubali.
Ya vipi? Kama kawaida, kama kawaida. Upo wapi? Oh, wewe haikuhusu nilipo. Wewe sema unataka nini? Sasa kama mtoto wa kiume unajua ushapiga mara kwanza kapokea boy, umekaa siku mbili umempigia tena kapokea yeye mwenyewe, anajibu anavyojisikia yeye. Mimi nikakata simu nikaendelea na mipango yangu. Kaishia hivyo.
Pole sana.
Shapoa blaza. Kiume ile ishapoa.
Ulipata labda nafasi ya kuwa na mwanamke mwingine wakati mmegombana na Mary?
Nafasi hiyo imetokea blaza. Tena so mmoja zaidi hata watatu.
Wanawake umedate nao wote au ndio upo nao?
Ah, nimedate nao. Ukisema nipo nao hapo mtihani huo.
Wanawake hao wote watatu ulikuwa na shida, ndio ulikuwa unatafuta nafasi ya Mary
Nimedate nao kabisa, nilikuwa natafuta nafasi yake.
ukaipata?
Ah, sijapata. Sijapata nafasi yake hata kwa mmoja. Yaani siwe muongo kuongelea hilo jambo, yani hata kwa mmoja hamna.
Uko wewe moyo wako haupo tayari kurudiana na Mary?
Ame kwa dharau walizoniletea sitaki tena, bora niangalie maisha mengine.
Lakini kama unakumbuka juzi ile nilikutumia moja ya voice ya Mary akiwa anaomba samahani, kama unakumbuka. Oya, mimi kusema kweli katika mahusiano wewe ndo ambaye unaweza kupanga maamuzi mwanaume. Unajua watu wengi wanasemaga kuwa mwanamke akikuchiti basi hatakiwi kurudiwa. Hutakiwi kumrudia mwanamke aliyekuchiti. Lakini ukweli ni kwamba kuna wanaume ambao wanaishi na wanawake ambao wanajua kabisa kuwa mwanamke wangu alishai kunichiti, lakini bado wanaruhusu maisha mengine yaendelee kwa sababu upendo ni bora kuliko hasira za mtu. Sio, unanielewa? Kama unahisi moyo wako yeye ndo amani yake, hata kama akakukosea tu yamalize yaishe. Kwa ingekuwa yeye hataki tena kurudiana na wewe labda kwa sababu alikuzingua, hapo ni sawa. Lakini Mary amekuwa ni mtu ambaye anatamani na yuko tayari kukiri kosa na anatamani anatamani kupata msamaha kutoka kwako. Kama inawezekana, mwanangu Ima, juu chini, msamehe, mweke chini, zungumza naye kama mwanaume. Sio, unanielewa? Zungumza naye kama mwanaume, bwana, wewe kuwa na misingi yako. Mwanamke wana kawaida moja. Of course inafahamika kwa mwanamke akichiti, yaani mwanaume akijua mapenzi ndio yanapungua. Ushaelewa? Tuliza kwanza akili yako sasa hivi. Focus katika mambo yako. Yeye muweke ndani kama gazeti au kama karatasi ambaye kila muda unamwangalia na kumsoma ili ujue ni maneno gani ambayo amekosewa uweze kuyafuta na kumjenga, yani kuandika mengine yawe mapya. Sijui unanielewa? Kama unampenda pale alipokosea saisha wewe. Yule ni mtoto wa kike, mwanamke ni kama mtoto. Sijui unanielewa? Unampenda au umpendi?
Ah, kusema kweli kumpenda bado nampenda.
Unaweza kurudiana naye uwezi akiwa amekiri kosa lake.
Kama amekiri fresh.
Uko tayari?
Nipo tayari. Lakini unajua inakujaje ujue? Muda mwingine unajua unaweza ukafikiria, unaweza ukamsamehe unajua. Ila katika yani yeye hali yake yani akaona huyu mwamba huyu kumbe hata naweza nikafanyani ubaya zaidi ya ubaya, afu nikija tu atanisamehe.
Unajua nini? Unasikia? Sawa, nisikie kitu kimoja. Ni kweli mwanangu. Kwani ashakukosea kosa kama hili?
Hajawahi.
Hajawahi. Kosa la kwanza sio kosa kwa mwanadamu yeyote, ila kurudia kosa la pili ndio kosa. You got me nigga? Unanipata?
Bado.
Kwa hiyo hili ni kosa la kwanza. Ingawaje najua mapenzi yatakuwa yamepungua mengi juu yake. Najua tena pia unaweza ukalipiza kisasi na ukabadilika ukawa mwanaume wa tofauti sasa hivi kwa sababu yake. Kitu kimoja, tukae chini yaishe. Mary amekuja hapa, nimekuja naye, kuna mahala yupo tu kule. Kwa anatoka saluni sasa hivi, ameingia saluni pale, anakuja sasa hivi hapa. Tuyaongee yaishe. Sorry mwanangu, tunashuti pale. Sawa? Yaongee yaishe. Haya. Sasa Kitu kimoja ambacho mimi nataka nikwambie ndugu yangu. Kwanza simama, tuzungumze. Unajua tukikaa sehemu moja tunaweza hata tukaa tukachoka. Tuzungumze mwanangu. Focus na mimi, yani nisikize mimi. Wanawake mwanangu, vitu wanavyovitakaga katika maisha yao sio vikubwa kama sisi tunavyovichukuliana. Wanawake pia wanaridhishwa na vitu vidogo vidogo sana. Alikuwa anahitaji 300,000. Focus kuangalia huko, sawa? Alikuwa anahitaji 300,000. Ilishindikana, lakini fahamu kuwa kabla yeye kutaka hiyo 300,000 mlikuwa mna uwezo wa kuingiza hizo 200,000, labda ushai kumpa 200,000, laki ngapi, na ndio maana hata alipokuomba 300,000 aliona kabisa kuwa wewe una uwezo wa kuifanya wa kuipata. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho mimi nataka nikwambie, sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. Mimi nimekwambia nimekuja na Mary. Mary ni huyu hapa. Okay. Yote na yote. Yote na yote, mimi nafurahi sana. Mambo yamekuwa mepesi. Na haya yote najua ni kwa sababu tangu juzi nilikuwa nahangaika kuliweka hili sawa. Mary, umekosea mara ya kwanza. Mshikaji kaamua kukusamea kosa lako la kwanza. Hujawahi kumkosea hivi. Kuja kukosea tena mara ya pili kosa linalofanana na hilo. Unayo? Aidha uachwe salama au uachwe ndani ya kaburi. Si unaelewa? Mwanaume ni mtu mbaya sana, japokuwa wanawake ni mashetani. Si unanielewa? Umekosea, umekiri kosa lako, kajisafishe, kuwa mtu mwema. Mary, una jina zuri sana la Kikristo. Ima, una jina zuri sana la Kikristo. Shirikisheni Mungu, tafuteni hela sasa hivi. Huo muda wa kuanza kusema sijui nataka 200,000 laki ngapi, huo muda huo utumieni kuwaza tutaipata vipi. Sio baby kainiletea hiyo 200,000 300,000. Si unanielewa? Mwambie baby, sawa mimi na shida na 300,000, tunaipata vipi? Tutumie njia gani tuipate? Sio kwa sababu una bwana unipendi, fanya maisha yako, unaenda kwa mwanaume mwingine. Haya, umeenda kwa huyo mwanaume huko, umepata hiyo 300,000, ukapewa 500,000, fresh, maisha yameendelea. Yuko wapi huyo mwanaume leo? Unaweza ukajikuta unapata magonjwa manini, mambo mengi, mamsongo ya mawazo, unashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi nadhani Ima, kwanza kwa Mary, Mary, neno gani ambalo unatamani kumwambia Ima?
Nampenda na asante kwa kunisamehe na kili sitorudia tena. Hivyo.
Ima, neno lolote la kumwambia Mary?
Mimi cha kumwambia tu kama mwenyewe amejitambua na amejua alifanya nini na amerudi, mimi sina shida brother.
Kweli.
Ila azingatie tu. Azingatie yani.
Badilike
Abadilike kutokana na nini? Unajua nakwambia hivyo. Hapa katikati hapa mambo kibao yani yamefanyika.
kwenye hizo siku ambazo mmeachana.
Mambo kibao yamefanyika. Sasa yeye atumie wakati. Ngoja nikwambie kitu.
Sema kitu gani ambacho kimefanyika, kimetokea?
Unajua nisiwe muongo, niwe tu mkweli. Kipindi hayupo nilibadilika bro. Hata ni ile kiufupi nyumbani ile ukikaa ni
Ulifanya nini?
mimi sio mlevi kwanza. Mimi sio mlevi.
Ila unakunywa siku hizi
Yaani sasa hivi nakata. Nakata vizuri.
kwa sababu ya Mary.
Ukichanganya ni mishe mwanangu na ukichanganya na huyu lazima uwe mlevi mwanangu. Lazima uwe mlevi. Ukiangalia harakati huko lazima kama watu wanapiga pini, si unajua. Baridi watu wanapiga pini, unasema ngoja nirudi nyumbani. Nitamkuta ambaye mtu labda ile kidogo ile ili mawazo apungue hayupo. Mwisho wa siku ndio wewe unaingia katika ulevi, ndo kama hivyo sigara ni.
Kwa kosa lako sasa hivi, na sigara pia unavuta.
Hamna sigara siwezi kuvuta.
Kwa hiyo sasa hivi kosa lako kubwa ni kunywa pombe tu.
Na kunywa.
Au na wanawake wengine?
Manake nilikuwa nao.
Umeachana nao lini?
Nimeachana nao.
Kuanzia lini?
Sasa unataka tena kuanzisha tena ile mtu alete noma au vipi?
Kuanzia lini? Umeachana nao kuanzia lini? Kwa sababu nyinyi mmepatana leo.
Hao wanawake hao, ndugu yangu, ngoja nikwambie tu. Katika wote waliokutana nao, mtu huyo hapa umeona, hamna hata mmoja yani. Hamna hata mmoja alokava nafasi yake. Ndio maana nikatemana nao yani.
Wow.
Unajua?
Hebu angalia. Subiri mdogo mdogo, subiri. Nataka nikukumbushie uzuri wa Mary tangu mlivyoanzisha mahusiano. Kwa hiyo nisikilize kwa makini ya maneno nitakayokuambia. Wewe nifuatishe mimi tu. Sawa? Sawa. Mwangalie Mary. Mary usicheke. Haya, Mary naye mwangalie Ima. Haya, angalia shavu la Mary. Angalia ni mashavu hayo.
Hapo nimemuona mwanangu,
Umeona? Mwangalie shingo yake.
unaona?
Hujamisi. Umemisi kwa kila kitu.
Kila kitu anachojua yeye yani.
Mfanyeni kitu chochote hapo kwa ajili yangu
Sasa
cha kuaminisha kuwa mmesameheana.
ngoja nikwambie kitu kimoja mo. Yaani hapa yenyewe ni tumesameheana.
Basi haya basi sawa.
Yeye mwenyewe ananijua.
Haya, okay sawa wewe nyama. Najua wanaume aibu tuna. Mary, mfanye kitu chochote kwa ajili yangu kuaminisha kuwa tayari ameisha. Safi kabisa, safi. Safi.
Hapo baridi.
Basi na mimi nashukuru sana kwa muda wenu. Nashukuru mambo yamekuwa mepesi. Mungu awabariki sana tena sana. Jamani, mmetoka hapa mnaenda kuongea mambo mengine, msikumbushiane yaliyopita hata kimoja. Yani kuanzia vitu vya leo asubuhi mpaka huko mlipotokea, viacheni, diskasini vitu vipya. Mmenipata? Watu hawaachani kwa sababu ya kuchitiana. Watu wanaachana kwa sababu mapenzi yameisha. Utakunywa pombe ulewe, mawazo yataendelea katika kinywa chako, katika kichwa chako, hautolewa wewe, mapombe yatakuwa yanakupalia tu. Sawa? Oi, naitwa Monsuly, ni content creator kutokea Tanzania, ni mtengenezaji wa maudhui ya kuburudisha na kuelimisha katika jamii. Kisa cha Mary pamoja na Ima nadhani umekisikia. Mary alimchiti mpenzi wake, lakini tunachoshukuru ni kwamba mshikaji Ima amekubali kumsamehe mpenzi wake. Tukutane tena next time tuone kama nitapata mahusiano mengine ya kuyaweka sawa, si ndio? Mwanangu anaitwa Miki Mafoto.